Malizia.
Uwanja wa Arusha, bahati nzuri Haji mwana michezo na amekuwa sehemu sana ya hizi pilika. Uwanja wa Arusha mwaka 2021 wizara iliamua kufanya uamuzi wa kuboresha miundombinu ya michezo Tanzania. Hali ya miundombinu yetu ya michezo mbaya sana. Haji anafahamu, amekuwa msemaji wa vilabu vyetu, anafahamu jinsi jambo hili linavyorudisha nyuma michezo yetu.
Yeah.
Wizara ikaamua na kwa baraka za Mheshimiwa Rais kwamba tuanze safari ya kuboresha viwanja vyetu vya michezo na kujenga viwanja vipya. Tukaweka matamanio tuseme au mipango kwamba tutajenga, na makadirio yakawekwa kwamba tutajenga, tuanze na viwanja viwili. Sawa, tujenge Dar es Salaam, tujenge na Dodoma. Kwanza mara ya kwanza kama mtakumbuka ile zawadi ya mkubwa fulani alifanya ziara hapa.
Ndio. Yeah.
Ndio.
Sitaki kumtaja jina, ambayo baadaye iliyotambawa.
Yeah. Yeah. Ya Dodoma.
Ilikuwa tujenge uwanja wa watu 60,000. Ilipoota mbawa tukasema ngoja tuliboreshe. Badala yake sasa tujenge viwanja viwili, kwa sababu nadhani wakati ule yalikuwa matarajio, anasema tulikuwa over ambitious.
Yeah.
Sasa unajenga uwanja wa watu 60,000 Dodoma, huo uwanja tutakufa wote sisi mpaka vizazi vijavyo, na wakati hata standards za viwanja zimebadilika hautakuja kujaa. Hiyo Benjamin Mkapa yenyewe pale watu 60,000 Dar es Salaam yenye catchment ya watu zaidi ya milioni 6, wastani wa attendance ikiwa katika full use ni watu 7,000. Kwa hiyo unajenga liwanja likubwa wakati uwezo wa kulijaza ni mdogo. Kwa hiyo ukafanyika uamuzi kwamba tujenge viwanja vya watu 30,000 30,000 viwili, tujenge Arusha, Dodoma na wapi na Arusha.
Arusha.
Makadirio tufanye milioni 70 kila kiwanja kimoja. Makadirio tu. Mwaka 2022 tukawa na ambition ya kuwa wenyeji wa AFCON. Tukasema kwa mipango hii tukifanikiwa tutakuwa na viwanja vizuri, tunahitaji mashindano ya kimataifa. Sawa?
Ndio.
Na hasa baada ya kuona kwamba vile viwanja vilivyoko vile vya chama kuvikarabati havifikii standards ambazo CAF wanavitaka.
CAF wanazitaka
Unaona? Tulipoanza hiyo ambition na tukaomba na 2023 tukakubaliwa, CAF akatuletea mkeka, bwana, uwanja unaostahili kuwa mwenyeji wa AFCON, kutumika kwa viwanja kwa AFCON unaitwa CAF Category 4. CAF Category 4. Huo uwanja hata utafute, natamani niseme maneno fulani, hutaweza kuujenga kwa chini kwa hela hiyo. Ni lazima uweke mzigo mezani. Sawa? Kwa hiyo ikabidi turudi sasa. Tulikuwa tumeweka mpango, turudi sasa kwenye bajeti yetu. Je, hii bilioni 187 itatuwezesha kujenga uwanja wa kiwango hiki? Jibu ni hapana.
Hapana.
Je, busara ni ipi? Tung'ang'ane kwa sababu tulipanga tujenge kiwanja ambacho hakitakuwa na sifa. Na nyinyi mnasikia mmoja kati ya majirani zetu hapa kashapigwa mkwala kwamba uwanja wake kauzindua juzi juzi, kaambiwa hauna sifa.
Yeah. Hauna sifa.
Maana yake ndio maana yake ndio hivyo.
Ndio. Yeah.
Maana Watanzania wanasahau. Kwa hiyo tukafanya uamuzi kwamba sasa tujenge uwanja ambao utafikia viwango vya CAF. Ndipo budget ikaongezeka. Huwezi kujenga category 4 leo kiwanja state of the art kama Arusha, kile tunachokijenga pale Arusha kwa bilioni 187.
Eh.
Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu na msemaji mkuu wa serikali, kwa nini serikali imekuja kufanya ufafanuzi baada ya ripoti kuwa imetoka? Yaani tayari zimeanza kelele. Kwa nini serikali isingekuja kuueleza umma kwamba tunajenga uwanja na sasa kuna vitu vimebadilika? Kwa hiyo hata ripoti ya CAG pengine ingetoka isingeleta hayo maneno, kwa sababu tayari Watanzania wangekuwa wanajua kuna mabadiliko yalifanyika na bajeti ikazidi. Sasa serikali inakuja baada ya kuwepo kama tuhuma ziko katikati kwa bei kuweza kushuti, ndio serikali imekuja inafanya ufafanuzi. Kwa nini serikali isingefanya ufafanuzi kabla ya hii ripoti kuweza kutoka?
CAG alichokisema kwamba mpango ulikuwa ni 187 lakini wizara imejenga kwa 338. Tutakapokuja wakati wa hoja tutamjibu, tutasema ilitoka hapa ikafika hapa kwa sababu ya 1 2 3. Hilo ndio jibu jepesi kabisa. Atajibiwa hivyo. Na sisi mkataba ule hatukuusaini kifichoni. Tulikuwa live televised na kila mmoja aliona na kila mmoja anaona, na nyinyi wewe Edo, wewe Oscar, Haji na Dela naye atakuwa mwanamichezo naye mmeshamfundisha, namuona kila siku.
Yeah. Mm.
Nishaingia huko tayari.
Sana. Ah.
Nendeni kafanyeni research.
Mheshimiwa.
Hapo jirani tu kuna watu wanajenga uwanja kwa bilioni 900.
Upi sasa?